KASACO TV, we make it happen.
Ongeza chumvi mimi naongeza bidii, wenye damu ya kunguni mimi na damu ya nabii, unajifanya unijui utanijua rondi hii nikiamua napasua mpaka kioo cha jamii.
KASACO TV, we make it happen.
Yes, ndugu mtazamaji wa KASACO TV, so aliyeko mbele yako anaitwa Gashanti Mama Brandi. Na hapa mbele yetu tuna bimdada fulani ambaye amevalia ki VIP, pia amevalia kimodo fulani hivi. Tuseme kwamba huyu hapa ni mdogo wake Edwin na mtambulisha umfahamu kwa ufasaha. Usiseme tu huyu ni nani mwingine anayekuja, ni mdogo wake na Edwin. Ni mwana hip hop, so anafanya kazi zake, lakini siku hizi tunaona wapo kimya kwenye game. So walikuwa na kundi lao ambao inaitwa The Best Girls, lakini aliyekuwa msimamizi alikuwa ni dada yake Edwin, lakini sasa hivi hatuelewi mpaka sasa wameegamia sehemu gani. Anataka kutuambia machache ili tuende kuelewa, kwa sababu pia hapa tupo maeneo ya Bunagana Vibe kwenye sherehe ambayo wameandaa Alexander TV. Unaendeleaje?
Niko poa.
Salama upo kabisa?
Upo?
So nimeona umependeza, umetumia kama shilingi ngapi hapo mwanangu?
Asante, nimependeza kuniambia tumependeza, asante.
Okay.
Ila siwezi nikataja gharama.
Okay, niseme asante. Na pia kwanza unaweza kuambiaje watazamaji ambao wanakuangalia kwa muda huu?
Nawapenda.
Okay.
Ya, nawapenda sana.
Ya issue nzima ya wewe mpaka sasa hivi tunakuona hapa Bunagana, ulipataje na ulipataje contract ya kufika hapa kwa siku ya leo?
Yaani mi nilikuwaga nyumbani wakanifuataga pale watu wa Alexander Auza. Wakaniambia eti wakanipaga aliko eti tuna sherehe yetu kule Bunagana. So nikaamua tu niipokee, siwezi nikakataa maana kusapotiana ndio vizuri.
Okay, niseme kwamba asante. Na pia vile vile watu wengi unaelewa walizoea kukuona wewe kwenye nini? Kwenye The Best Girls ambao dada yako ndo alikuwa anamiliki. Lakini sasa hivi tunaona mpo kimya. Ama tatizo ni nini? Ama management imeendaje? Ama aliyekuwa anawasimamia ameweka sehemu gani?
Management iko poa, tusema sister yangu bado alikuwaga mgonjwa sana kama mnavyojua, alikuwaga mgonjwa sana.
Okay. Okay.
Yani ndio maana tukawa tunasimama kidogo. Yani kwa sasa tunataka kuibuka.
Okay.
Ya, kama hivyo yani.
Okay, mnataka kuibuka na tutegemee lini kuona ngoma mpya kwenye Best Girls?
Hivi soon tumtaiona.
Soon tutaiona.
Ya.
Pia dada yako hapo kwenye sherehe au?
Bado hajaja.
Yuko wapi?
Bado yupo nyumbani.
Lakini tukiangalia kwenye kazi zako wewe kama unataka kumfanana nani?
Mimi kama mimi nataka kufanana na Rosa Ree.
Nataka kumfanana Rosa Ree.
Ya.
Lakini tukiangalia muonekano wako hujamfanana Rosa Ree.
Nimefanana nani sasa?
Umemfanana nani hapa? Jina limenipotea. Yaani dada fulani hivi naye pia anaimba lakini haimbi hip hop. Anaitwa nani hapa? Kichwa kinaenda. Anaitwa Amber Lulu.
Mimi nimefanana nini sasa kwa mfano?
Yaani utafikiri ni wadogo, yaani mtu na mdogo wake.
Amna. Uongo.
Lakini wewe ndio umegamia hapo kwa nani Rosa Ree?
Ya, hata nikifanana na Amber Lulu sio poa, ni vizuri tu.
Okay.
Ya.
Lakini tuseme kwanza in short, unaweza hata dakika mbili ukaimba nyimbo ya Rosa Ree mwanzo hadi mwisho.
Mwanzo hadi mwisho. Da, naweza nikaishia tu sehemu fulani au nikaanzia sehemu fulani nikaishia sehemu fulani.
Okay, naomba kwanza uanzie sehemu fulani afu uishie sehemu fulani. Okay. Usikilize song hiyo mwanangu. Okay.
Sinajua tena, msinicheke kwa masuala ya sauti kwa sababu tulikuwa na sherehe sauti yangu
Ungesogeza kidogo mic.
kama hivyo yani. Ya, ongeza chumvi mimi naongeza bidii, wenye damu ya kunguni mimi na damu ya nabii, unajifanya unijui utanijua rondi hii nikiamua napasua mpaka kioo cha jamii. Kama hivyo yani.
Yeah, man. Niseme kwamba hongera na pia unajitahidi.
Asante.
Ya, tuseme kwamba hapa Bunagana Vibe wewe kama wewe uliambiwa kwanza aliko inahusiana na nini?
Da, walinipa tu wakaniambia tuna sherehe kule. Nikapokea.
Au kuona hata kwenye aliko wanaandikaje?
Sikusoma.
Au kusoma?
Ya.
Ndio mara ngapi unapewa aliko alafu unashindwa kusoma?
Mara nyingi tu somagi mimi.
Mara
Naangaliaga tu mchango na saa na sehemu basi.
Okay.
Mengine tunaachia Mungu.
Naachia Mungu. Sasa ndio hiyo sehemu sasa unaalikwa alafu unaenda kuuliwa sasa na hujasoma kama hiyo hapo ukienda mahali fulani unaenda kuuliwa.
Tayari sitakuwa nishajua hii sherehe inahusika na mambo fulani, sio ataniambia.
Okay.
So akinipa aliko nachukua naweka ndani. Yaani hapo ni kusoma saa, sehemu na mchango basi. Sio mpaka tujisumbue kusoma soma mengine, kwani tuko shule? Hatuna shule. Yeah.
Hamna shule lakini niseme kwamba ya hamna shule sawa tunaelewa. Ila tuseme kwamba wewe kama wewe umejiandaaje kuhusiana na shughuli ya kuja kusaidia wasiojiweza?
Da.
Hapo sasa. Kwanza walisema kama wanawasaidia ila sijawaona hapa. Sijui kama ndo nimefika nyuma au vipi, maana sijawaona, sijawakuta.
Kwani hapo umefika saa ngapi?
Hapa imefika mida ya saa 8. Ya saa 8 yani nimefika hapa.
Na kwenye kadi wameandika mida ya saa ngapi?
Saa 7, unajua tena kazi zilikuwa nyingi nyumbani.
Okay.
Huwezi ukatoka tu. Wakati pale tuna mzazi, anapaswa ale.
Okay.
Yeah.
Yaani niseme kwamba wewe kama wewe haujafahamu hasa kama kuna nini, si ndio hivyo? Ama hujafahamu kwamba wameshapana moja na hujauliza?
Sijauliza, nimekuta tu, maana kuna sehemu kuna vitu vingine kuta kuna vitenge vitenge hivi, akasema eti sijui waligawa, walifaa kugawiwa tu msaada na kaondoka. Sasa sijui kama waligawiwa nani au nani, maana mimi sijawaona.
Okay, niseme kwamba asante kwa wewe ambaye upo nami kuanzia muda huu mpaka pale ambapo nitakwambia da, ndugu mtazamaji wa Kasaco TV, uende kuzima basi data. Na pia tuseme kwamba kwa sikia leo kama nilivyokuambia, tupo maeneo ya Bunagana Vibe kwenye sherehe ama tuseme kwenye sehemu ambayo wanasaidia wasiojiweza. Ila watu wengi wanaongea kwamba hawajaelewa direction iko vipi, kwa sababu hawajaona hata msiojiweza mmoja aliyefanyiwa kufanya nini, kupewa msaada. Sasa wenyewe hatuelewi. Ila wewe ambao huja like na comment wai hapo kwenye channel yetu ya Kasaco TV, uende ku like, comment na kusubscribe. Nyuma ya kamera hapo mwanangu kabai sana, wakubali sana.
Kasaco TV, we make it happen.